Tuliandamana guu moja guu pili hadi katika mtaa wa Chwele, kilomita 20 kutoka Bungoma, ili kushuhudia kinaya cha kutokuwepo kwa miundo misingi katika soko maarufu la Chwele. Takribani dakika 50 kutoka jiji kuu la Bungoma, tulijitosa katika soko hilo. Hali ilikuwa ya kawaida, huku kila mfanyabiashara akijishughulisha na 50 zake. Tuliweza kumfikia Bwana Ben Wanyonyi ambaye ndiye aliyetupa miadi ili atujuze mbivu na mbichi kuhusiana na soko hili.
Kwa majina naitwa Ben Wanyonyi, mimi ni mwanabiashara na pia ni chairman wa Chwele Traders Welfare.
Wanyonyi alitupa historia fupi ya soko hilo na kulirejelea kama soko tajika na linalotegemewa sana katika taifa la Kenya.
Chwele ni soko ambalo ni la mkulima. Chwele ni soko kubwa, ni soko nambari 2 katika nchi yetu ya Kenya kufuatia soko ya Karatina. Hapa wanabiashara wametoka katika tabaka mbalimbali. Kuna Waluhya, kuna Wakikuyu, kuna watu kutoka Mlima Elgon wa Saboti, kuna wanabiashara ambao wanatoka sehemu mbalimbali kama vile Nairobi, kuna wale ambao wanatoka Mombasa, hata kuna wale ambao wanatoka nchi za nje kama Sudan na Uganda pamoja na Congo. Chwele kwa ujumla imejumulisha, tunaweza sema Chwele ni metropolitan market, soko ambayo inajumulisha wanabiashara kutoka katika sehemu zote za nchi na wale ambao wanatoka katika nje ya nchi ya Kenya.
Kutokana na rutuba ya udongo kutoka Mlima Elgon, wakulima wanafanya upanzi wa mazao yao na kuleta mazao hayo katika soko hili ili kuwauzia wateja wao.
Soko ambayo ya Chwele ina bidhaa mostly ni soko la wakulima na inaleta bidhaa za wakulima, bidhaa kama vile vitunguu, nyanya, waru ambazo tunaita Irish potatoes, kuna kabechi, kuna mboga za kienyeji, kuna mahindi, kuna maharagwe, kuna vyakula mbalimbali ambavyo vinapatikana katika maeneo haya. Na hii soko inakuwa kwa sababu ya biashara. Najua kwamba vitu hivyo vinavyoletwa hapa inakuwa kama senda ya kuchukuliwa kupelekwa sehemu zingine za nje. Hapa Kenya kwenyewe kuna masoko ya Kenya kama Kakamega, Kisumu, Nakuru, Nairobi, Naivasha na hata masoko za nje kama Southern Sudan na masoko za Rwanda na Congo pamoja na Tanzania. So ni soko kubwa.
Soko hili lilipata umaarufu zaidi baada ya kufa kwa soko la Cheptais, ambapo inasemekana kuwa kulizuka vita vya kijamii na kuwalazimu wenyeji kuhamia katika eneo salama la Bungoma. Catherine Naliaka, ambaye amefanya biashara ya kuuza viazi, nyanya na vitunguu katika soko hili kwa miaka takriban 30 sasa, anadokeza kuwa ipo haja ya serikali ya kaunti kuimarisha miundo misingi katika soko hili ili liwe la kisasa.
Nimeanza hii biashara mwaka wa 1992 na nimefanya hii biashara sana. Wakati tulianza hii soko ilikuwa haijajengwa, lakini sasa saa hii naona imejengwa tunakaa. Lakini ile kitu naomba government ingetuletea security, kwa sababu wamama wengi wakiweka mizigo yao inapotea. Hatuna security ya kutosha. Management ya hii soko kweli, hata tunafurahia wakati mvua inanyesha, government wakuja waangalie, tunakaa mahali mbaya sana. Matope ni mingi. Matope wakati imenyesha, hata wewe huwezi kanyaga viatu hapa. Matope ni mingi. Lakini tunaomba watukumbuke, hasa sisi wamama wa Chwele na wafanyabiashara wa Chwele, na watuletee bank ili tunaweza enda hata tukachukua mkopo tukasomesha watoto. Hatuna banka Chwele. Hata mimi nikitaka kuweka pesa yangu na lazima niende Bungoma ndio niende
Bungoma town. Kutoka hapa hadi Bungoma unatumia pesa ngapi hadi?
kwa kutoka hapa mpaka Bungoma saa hii vile mafuta ilipanda si ni 250 ama 200. Yeah. Kwenda na kurudi ni 400. Halafu nitakula huko lunch si ni 600.
Umetumia pesa nyingi.
Ni pesa mingi.
Na hizi bidhaa zako unatoa wapi?
Kuna kama saa hizi bidhaa hii hazipatikani huku, especially kama kitunguu. Kitunguu kuanzia hii mwezi tunataka kuanza kwenda West Pokot, na ingine inatoka Nyeri, Ingine Tanzania. Lakini viazi inatoka mlimani Mount Elgon.
Na labda unachukua gunia ama gunia, unaweza tuambia gunia ni pesa ngapi ya kitunguu?
Saa hii gunia tunanunua kwa kilo shilingi 60. Hata wengine wanauza 65. Yeah.
Na profit gani unapata profit kwa biashara ama?
Papa, naona hii biashara imenisaidia. Nimesomesha watoto yangu isipokuwa kazi ndio hakuna. Nimenunua plot, nimenunulia vijana yangu shamba. Imenisaidia sana sana.
Umesema ufanya kazi kwa miaka ngapi kwa hii market?
Kuanzia miaka siwezi jua kwa sababu kuanzia 1992. Imenisaidia sana. Sababu nilianza nikiwa landi, lakini sasa saa hii nimeendelea vizuri sana, imenisaidia sana. Hata mzee akaaka, saa hii nasomesha watoto yangu, nimenunua mali yangu ninakaa.
Aidha, kwa wengine wanatoa lalama wakidai kuwa usambazaji wa maji katika soko la Chwele limekuwa kizungumkuti kwa kuwa mara nyingi huhitaji kusafisha mazao yao kabla ya kuwauzia wateja. Vituo vya afya vikiwa vichache mno, mwenyekiti wa soko hili anatueleza kuwa huwalazimu kusafiri hadi katika hospitali ya rufaa ya Bungoma ili kupata huduma za matibabu kwa kuwa hospitali iliyoko katika mtaa wa Chwele ni moja na hawapati huduma kama vile za x-ray.
Lakini kuna mambo ambayo pia yanatutia changamoto katika maeneo haya. Soko unapoiona kubwa hivi haina kitu inaitwa bank, haina kitu kinaitwa security agencies, tuseme kama zile security agencies, watu ambao wanalinda mizigo na kadhalika, hatuna. Alafu pia soko hili tunapokaa hivi ni soko ambalo kidogo unaweza liangalia na ukaona vitu mbalimbali. Ni soko ambalo liko open, na the way liko open unaona kuna matope mengi, kuna uchafu mwingi. Soko hili halijashughulikiwa kwa vitu kadhaa. Na pia tunapokaa hivi, ili soko wakati wanafunga jioni wakirudi nyumbani wao wana biashara, vitu zao wanaziacha mahali ambazo unaziona pale, huwa zinakaa hivyo. So kitu ambacho labda tungependa kuhimiza serikali yetu, kama lingetengewa pesa, soko hili lijengwe katika hali ya kisasa kama vile masoko ya Kongowea, Nairobi, ama yale masoko ya Marikiti na masoko mengine makubwa makubwa ambayo yamejengwa katika nchi yetu. Tungekuwa na soko nzuri sana hapa kwetu Chwele.
Kennedy Wekesa ambaye amesambaza maziwa katika shule kutoka mwaka 2005 anasisitiza swala la kuzinduliwa kwa benki kwa sababu malipo yake kutoka kwa shule baada ya usambazaji maziwa huwa ni kupitia njia ya cheki. Hivyo basi humlazimu kusafiri kilomita 20 katika jiji la Bungoma ambapo kuna benki.
Na receive maziwa lita kama 300 na huwa nachemshia, alafu tena napeleka kwa soko nauza kwa soko. Alafu tena huwa na supply kwa mashule, na supply kwa shule ya upili ya Teremi Boys High School, that is on Sunday, na supply lita 120, alafu Kimilili Boys na supply lita 40, sababu huko tuko na masupply wengine.
Wafanyabiashara hawa wanairai serikali ya kaunti kuingilia kati ili kuweka soko hili katika ramani kama soko maarufu Afrika Mashariki.
Kama serikali yetu ya county pamoja na national government, kama wangekuja pamoja na walete miradi ambayo itasaidia wana biashara wa Chwele, hasa sana kama tuseme vitu kama go down, mahali ambapo wanaweka mizigo yao, storage facilities ya hapa. Na sisi pia kama viongozi kuna jambo ambalo tungependa kuomba county government ya Bungoma ya kwamba sisi hata katika mambo ya kutoza ushuru huwa tunasaidiana sana na hawa watu revenue collectors, lakini county government haijatuchukulia maanani. Kama ingekuwa vizuri pia kama tungekuwa na token ama kitu ambacho kingekupatia motivation kama viongozi, najua ya kwamba ushuru wangesanya vizuri sana, mambo ya kuangalia miradi na pia mambo ambayo nimesema yote kuhusu afya, drainage na vitu zingine, sisi tunakuanga kama eye opener kwa county government.
Dishon Amanya, Look Up TV, Bungoma.